Hayo yameelezwa na mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Panya Ali Abdalla, wakati akikabidhi seti moja ya TV kwa wanawake wa kijiji cha Tazari kwa niaba ya mwakilishi mwenzake wa viti maalum Mheshimiwa Mtumwa Suleimani. Amesema waasisi wa nchi hii wametandika misingi mizuri ya amani na utulivu, hivyo akina mama ambao ni waathirika wakubwa wakati wa machafuko wanapaswa kuendeleza amani iliyopo.
Tuone kina mama nchi hii kama bado iko katika amani na utulivu, na sisi tunapaswa kuingiza juhudi zetu za makusudi ili amani hii iendelee kuwepo, na tuwashukuru viongozi wetu.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kaskazini Unguja Bi Mariam Muharami amesema televisheni inaweza kutoa elimu kwa jamii, hivyo na kuwataka kina mama wa Tazari kuitumia televisheni hiyo kutafuta elimu.
Tutizame dunia jinsi vipi inavyokwenda. Hii TV, lakini hili ni somo tutakapolipata hapa, hili ni somo tosha. Hatakwambia mtu kwamba waongo huko, hakuna hivyo. Vipo vita na wanawake ndio wahusika wakuu, tunaumia zaidi na watoto wetu.
Nao akina mama hao wamewashukuru viongozi kwa kuwatimizia mahitaji walioyataka na kuwaomba kuwatafutia soko la bidhaa zao wanazolima, kwani kwa sasa imekuwa ni changamoto kubwa kwao.
Matatizo tuliyokuwa nayo ya masoko hatuna kwa huku kwetu. Sasa tunawaomba watushogelele tupate yale masoko tuwe karibu nayo.
Natoa shukurani siaba, tunashukuru sana kututekelezea mahitaji yetu tunayoyataka.
Kiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.